Kinywa chana akasema pembe yangu imeinuliwa kama pembe ya nyati. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inua pembe za watoto wako, maana leo watoto wako wanatembea wanainamisha vichwa kwa ajili ya mateko. Watu wanasema huyo Mungu uliye naye mbona hafanyi? Bwana ukafanye leo kwa jina la Yesu.
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine,
Natamka uponyaji wa kansa kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji wa kansa kwa jina la kisukari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu. Kuonewa na kataa kwa watoto wa Mungu, na kataa roho ya kuonewa kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Bwana. Mimi ni kanisa la roho ya maombi yasiyokuwa na msingi. Bwana, weka mto wa maombi ndani ya watoto wako, maombi yasiyo ya Roho Mtakatifu. Bwana ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu. Unapoingia kwenye vyumba vya maombi, lete bubujiko, lete bubujiko, lete bubujiko katikati yao, wape na nguvu Bwana katikati ya maombi kwa jina la Yesu.
Na kitu kingine haufananishwi kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Asante Yesu, asante Yesu. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Waweza kukaa. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Muda umekwenda, nisamehe kwa muda. Wakati mwingine unatamani unachokiongea kiingie ndani, kwa hiyo hata muda unashinda kuangalia, kwa sababu najua ufunguo mkubwa wa mafanikio yetu ni maombi. Kwa hiyo natamani niingize hicho kitu. Na sisi si waombaji. Kwa hiyo na kiu hiyo, naona ile roho ya maombi lakini narudia iingie kwenye mioyo yetu. Yaani kuomba kusiwe ni msukumo. Natamani sana. Kwa hiyo Mungu samehe kwa muda. Tumpe Bwana makofi na vigelegele tena. Tumshangilie Bwana. Mungu ambariki Mpoto. Mpoto ubarikiwe. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya Mpoto. Tushangilie Bwana kwa ajili ya Mpoto. Mpoto anatembea, yuko vizuri. Leo nimemwona anatoa sadaka. Katoka pale anatoa sadaka na yuko vizuri, anatembea vizuri. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya Mpoto. Shangilie Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu. Sasa ile sadaka ya ile michango tuliochanga kwa ajili ya ofisi ya jimbo, hebu tujihimu. Wewe unajua umeahidi. Kwanza tuliahidi ilikuwa hela nyingi sana, 380,000. Hela ilikuwa inatakiwa kule ni 300,000. Hebu jihimu tukamilishe. Tukipata 300,000 na 150,000 tunadaiwa, iishe huo mzigo. Mungu akubariki.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Maombi yanaendelea Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Bwana wa Mungu, ukipata muda ulazimisha basi tuje kwenye maombi.